Steve vipi?
Sasa Ndaro, mbona umekuja kukaa huku vipi tena?
Nasikia nataka nikupange kitu kimoja mwanangu, nikupe mchongo, sawa?
Nani mwongo?
Sio muongo bana, nakupa mchongo, yani kuna kitu nataka unisaidie chap chap hapa, sawa?
Eh.
Wewe kwa kina nani unapajua?
Kwa kina
Kwa kina Hajra.
Yupi? Yule mweupe?
Eh, huyo huyo mweupe anavaga vihijabu hivi.
Eh, namjua.
Unapajua kwao?
Nafahamu bwana, si hapo kwa kina Abduli hapo.
Eh, hapo hapo nataka uende mwanangu kanistulie, afu mimi nitaangalia mazingira tunafanyaje.
Bwana, kama nataka niende nipe hela.
Nakupa, sasa mimi nakunyima.
Nipe kabisa wewe unyewa.
Sasa mimi nakudhulumu Steve.
Nipe bwana, nyewe wakubwa mnadanganyaka. Nipe hela unazo na kwa una nani? Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu. Lete mzungu.
Ah, si fresh hapo.
Lete nyingine hujamaliza. Hujamaliza.
Oa Steve wewe, afu mbona unaanza kuzingua na wewe nenda basi kafanya mchongo chap chap. Mwisho mazingira ataanza kujibana kule hivi afu.
Kwa niende nimlete wapi?
Wewe mlete hapa hapa.
Hapa hapa au wapi?
Eh, mlete hapa hivi. Ha? Jitu la mapenzi, wewe kwa mapenzi na kuaminia mwanangu, asipokuja. Wewe sikia.
Odi. Odi hapa. Odi. Nyewa humu ndani.
Karibu.
Na asante, njoo huku nje. Toka kaa hapa. Habari yako?
Salama Steve, za kwako?
Asante. Humu ndani huwa tunapita tu tunapitana. Huwa mko wangapi humu ndani?
Kwa nini unaniuliza hivyo Steve?
Koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Tuheshimiane. Tena tusiharibiane siku. Muda wa kazi ni wa kazi, muda wa masiara ni wa masiara. Mimi ni karani wa sensa. 2 part second na group 7 ambao tumeagizwa kuja kuhesabu watu na mifugo. Watu umezoea, unaona wale watu wa kawaida kawaida, niambia mko wangapi humu?
Ah, kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wale watu wa sensa, si ndio?
Kumbe nirudie mara mbili mbili kauli. Unataka nirudie? Mko wangapi mtajie?
Chukua 5.
Ah, sawa. Nikutakie jioni njema, sawa?
Swali hilo hilo tu.
Eh, bwana baba. Wandaro.
Oa.
Ah. Ah, se.
Yuko wapi sasa?
Ah, we, subiri kwanza upango wewe. Unajua ai se yule mwanamke kanisumbua mpaka imebidi niachane na akili ya kawaida nitumie akili ya kuzaliwa. Nimefika pale kwanza nikaona anaponiangalia sio vizuri, nikajiconfuse, nikajitoa fuse. Wewe bwana wewe, nikaanza kujichetua. Mlete mzungu. Mlete mzungu. Mlete.
Bana Steve, hebu niambie basi kilichotokea. Afu unajua nimekupa hela, acha ujinga wewe.
Na kwamba sina kuhadisia mwanzo mwisho jinsi ilivyokuwa. Hivi nikisema nikudanganye wewe utanielewaje? Si utaniona kama mtu ambaye sina maana.
Kwa amekataa.
Akatae wapi na jeuri ya kukataa wewe?
Haseme kwaje? Mbona hujamleta?
Unajua nilichokigundua, yule mwanamke anakupenda. Sema sio mtu wa kuweka wazi. Yaani sio mtu wa kufunguka. Nimefika nikamwambia unajua Ndaro kanunua kofia mpya sasa hivi anatumia nyingine. Anakupenda. Ndaro yuko tayari. Unajua nimepitia engo nyingi ambazo wewe kawaida kawaida huwezi kuzielewa. Yaani nilichogundua yule mwanamke anakupenda mno na asingechomoka kwa jinsi nilivyompa zile voko. Wewe nimemvokoya wewe. Nimefika pale nikamwambiaje wewe? Tumezungumza, why do you do to you license? Maana yake tumeongea Kiingereza muda mrefu. Nikamwona mwangalia kwa baba yake, baba yake alikuwa dirishani. Mwana mwangalia nikaona anajisemesha masuala ya shida ya 2000, yani alikuwa na shida ya 2000. Kama nayo hapo nimpelekee. Alafu unieleze kabisa wewe kwako unakaa ni wapi na ghetto liko wapi, kwa sababu tunakutanaga kule mpirani, unielekeze ghetto liko upande gani, kwa sababu baadaye nataka nisitoke mpaka nimlete ghetto kwako, ila nikukuta umeoga. Ukinidharaulisha utaniuzi. Maana nimekusifia sana, baadaye nataka nimvute ile kanga nibembe mpaka nimlete kwenu.
Kwa Steve nimekupa hela yangu na hujamleta. Yaani unaanza kunipa tena ratiba za baadaye.
Bwana, mbona Kiuka nje sasa na dalali mtu mhamasishaji ambao mmemtuma wewe. Nipe 2000 ana shida nayo. Alafu uone unielekeze nyumbani kama sijamleta.
Acha ujinga, nini kuongeza hela tena?
Ah, uniongeze unipe 2000. Nipe 2000 nimpelekea na shida nayo. Mimi najua nimepitia wapi, nimemwambia nini na ukinipa 2000 kinafanyika nini. Wachizi hichi kuna huya. Wa. Ah.
Ah, Steve bana, hebu kwa muwazi bana.
Nipe basi kama una mimi naondoka.
Mbona unazingua na wewe?
Kama unaniona mimi hivi ningekuwa muongo. Leta hiyo hela, leta mzungu, nende leta mzungu. Uone kama mambo hayajakasa.
Ile ya kwanza iko.
Hela zipo, si hapa, si 1000. Nipe wewe uone mimi napoenda kufanya kule, mbona unakuwa na nani?
Oh, Steve anakuja.
Shingo inaniuma.
Nini nawe?
Nipe basi mimi naondoka.
Oh, si anakuja kweli? Si anakuja serious?
Mimi nakuletea mpaka geto, lete. Leta mzungu si hapa sasa. Hey, alafu nimesahau, umesikia? Bwana, kitu kingine nilichogundua, usimchezee. Kama alikuwa anazungumzia masuala ya ndoa, utamuoa.
Eh, mimi namuoa bana. Wewe Steve ana shida gani bana?
Sasa kama ni hilo uko tayari, kwa sababu aliniambia mimi yule atanioa kweli. Kama utaoa basi fresh hilo limeisha. Eh. Odi hapo. Odi. Asante. Waini huko hatari hiyo. Mmekaa ndani maskini ya Mungu mmejifungia, muone hata kama matukio ya ajabu yanatokea.
Matukio gani?
Kuna mtu kakaa hapo nyuma hivi haeleweki eleweki, ni mtu gani? Yuko ovyo ovyo. Tunaenda kaangalia sija kawa mwizi yule.
Wapi?
Anaweza kaa kibaka huku nyuma, kaangalieni. Kule, kule.
Kumbe wewe. Haya, unafanya nini hapa? Mimi nimekuja kukurupushwa huko, sijui mwizi, sijui nini, kumbe wewe.
Mambo vipi?
Safi bwana. Ah.
Okay. Kwanza kabisa kwa nini umemtuma pesa ndogo sana vile? Hmm? Lakini nimependa, yes. Kwa sababu mwanamke lazima usiwe na tamaa kwanza. Nilichokipenda kitu cha kwanza kwako, huna tamaa. Angekuwa mwanamke mwingine angetaka kuomba 20,000, 30,000, Peruvian hair, Brazilian hair, si eti hela, hair, Buzanian hair, si mambo ya Kawenian hair, Mwengeni hair. Lakini wewe hujataka vyote hivyo. Umeomba 2,000 yako tu. Yes, nimependa sana. Okay, kanieleza yote mshenga. Nimemwagiza mshenga, kanieleza yote mliongea. Nimegundua kumbe nilitakiwa nitumie mshenga. Nisamee mimi. Nilikuwa najilipua na kuja mwenyewe, kumbe nilikuwa naenda kinyume na miiko yenu. Nilikuwa najilipua sehemu ambapo haitakiwi kujilipua kabisa. Okay, nimemtuma mshenga, nadhani nimeyazungumza yote, ameshakaa sawa. Mimi kilichobaki sasa hivi kwangu ni utekelezaji tu. Ni utekelezaji. Kwa hiyo sasa hivi nilitaka nijue kwenye masuala ya ndoa ambayo tumeyazungumza na mshenga, nijue yani mambo mahali labda tunafanyaje, sababu unajua mahali hivi anapangaga bi harusi. Okay, kama ulivyomwambia kwamba wewe unachokihitaji kutoka kwangu ni ndoa. Yes, nami niko tayari kwa sababu ni muda mrefu sana nakufuatilia. Yes, kwa hiyo labda ungeniambia tukubaliane kabisa ili tumalize. Hivi mahali natoa shilingi ngapi? Ni nijue natoa k ngapi, yani labda kama ni 300 k, 10,000 nani ngapi k nijue.
Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Unioe mimi? Mimi hapa unioe wewe? Wewe ninayekujua wa kila siku. Mbona ufanani sasa kunioa? Alafu ujue umenidhalilisha. Mimi nimtume mtu 2000 kwako wewe kwamba ndo kidanganyishio au
Jamani, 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 dunia hii, dunia, dunia. Kinakana.
mshenga gani? Mshenga gani?
Ah, nataka kumjua mshenga. Ah, okay, nisamee mimi sikumtaja mshenga mapema. Hajaja Steve nyumbani kwenu pale hivi. Ukamtuma na pesa 2,000.
Mimi nikataka nishangae, Steve kapata wapi ujasiri wa kuja kutuhesabu sensa mule ndani? Kumbe wewe ndo umemtuma eh.
Kuhesabu? Kuhesabu? Wewe hebu acha ujinga. Steve hujamtuma hela wewe?
Mimi hela aka
Steve hujamwambia aje niambie kuhusu masuala ya ndoa?
aka samani.
Hebu acha ujinga. Mjazungumza masuala ya mapenzi wewe na Steve?
Sijazungumza naye.
Ish. Kimesema uongo basi. Mimi aliniambia mmezungumza masuala ya mapenzi. Sasa sikia basi anaongeleka wewe.
Niache huko.
Ni hiki ki Steve hiki.